Katika press conference ambayo ameweza kuifanya kaka ndugu baba mlezi wa nchi mama, ambapo namzungumzia ni Donald Trump, ameweza kuizungumzia Iran ambayo kwa sasa hivi ipo katika peak nzuri ya kumiliki zile silaha nzito za kuweza kujipanga kivita. Hivyo ameweza kuziomba zile nchi ambazo sasa hivi zipo kwenye ukoloni wa chini kwa chini wa kutaka kuiangamiza Iran, huku ikiwa ni dongo kutoka katika nchi ya Urusi na Israel. Licha kwamba tunajua Israel amekuwa na ushikaji na amekuwa na ukaribu sana na nchi ya Marekani kutokana pia na biashara ambazo wamekuwa wakifanya, Israel akiwa anatengeneza na kuzalisha silaha nzito alafu anamuuzia Marekani. Kwa hiyo ni biashara ambayo wao kama wameifanya ndani ya muda mrefu sana, na ni jambo ambalo haliwezi kuharibiwa kirahisi rahisi, ila Trump kama Trump anajua baraa pia la Iran, yaani usidharau wala usichukulie poa. Pindi wanapolitaka lao, basi huenda machafuko yakatokea makubwa na mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo aliweza kuwa anazungumza pia na waandishi wa habari, na ilikuwa ni press conference ambayo alikuwa akizungumza kwa ukawaida sana, ila alizungumzia nchi ya Iran kwamba ni nchi ambayo iko vizuri na imeweza kujipanga kwa ukubwa sana, hivyo alikuwa ana wish kwamba peace and harmony iendelee kutawala katika nchi ya Iran, lakini pia na nchi nyinginezo. Kwa hiyo hapa watu sana Donald Trump akionekana kwamba huyu anang'ata na kupuliza, yani anajaribu kumtuliza Iran kwamba atulie, na huku pia yeye akiwa anaendelea kufanya biashara na Israeli. Yaani hiyo ni akili ya kawaida ya kujiongeza, anamtuliza Iran ambaye ana ugomvi na Israeli, ili hali kwa sababu anajua kwamba Israeli ni mtu wake wa karibu anayefanya naye biashara. Kwa hiyo ni kama utakuwa na D mbili, basi hapo utakuwa umeweza kunielewa. 2 kwa 2 imeisha hiyo.